MCL Digital.
Wanaojisikia kwamba wanaweza kusali na hawa waumini waende wasali nao. Mkijisikia kwamba hamwezi kusali nao, waacheni wao wasali na Mungu wao. Kwa hiyo na swala la mchungaji wenu, kwa sababu ya kuajiriwa, kwa kweli ni mamlaka ya waumini kwamba nani aje kuwahudumia. Kwa hiyo swala la tatu ikawa mzee wa kanisa, nikaambiwa mzee wa kanisa hawezi kuendesha kwa muda mrefu. Nikamwambia hapana, yuko mchungaji wao, yuko mchungaji mliowapelekea, yuko pia mlinzi, si ndio? Kwa hiyo nikaagiza kwamba mlinzi yule aliyewekwa kwa upande ule wa pili aondolewe kwa sababu hakubaliki na waumini. Waumini mtafute mtu ambaye ninyi mnamwamini aweze kuwa hapa kwa ajili ya kulinda mazingira yenu. Lakini hapa kunaonekana pia kuna makazi, kwa hiyo labda kuna mtu anaishi hapa, hakuna mtu atakuja kuingia. Na sisi serikali tutahakikisha usalama wa hapa kama tunavyofanya kwa maeneo mengine mpaka hapo mgogoro utakapoisha. Kwa hiyo ninaamini kwamba tutaumaliza huu mgogoro. Lakini hatuwezi kumaliza kwa taratibu hizi ambazo zilikuwa zinatumika. Kuna mambo fulani hayakufuata utaratibu wa uendeshaji wa shughuli za kiimani na utaratibu wa uendeshaji wa shughuli za kibinadamu za mahusiano. Kwa hiyo nilikaa na huyu askofu anaitwa nani? Mlacha. Joseph. Na waumini na kuwa na mchungaji ambaye si wa kondoo wale. Sawa. Kwa hiyo kwa msingi ule nimeruhusu kanisa lifunguliwe. Shughuli zote za kanisa, za kiibada, za mafundisho ziendelee. Sisi serikali tutatafuta muda unaofaa, tutakaa na pande zote mbili. Alafu tutawapelekea mahakama mapendekezo yetu kwamba jambo hili liko namna gani. Poleni sana. Lakini haya ni mambo ya kibinadamu. Kwa hiyo yasiwatishe sana. Wala yasiwape shida. Alafu pia kiimani vizuri kupitia majaribu ya imani. Maana usipopitia jaribu alafu ukalishinda, basi huwezi kusema wewe ni mshindi. Kwa hiyo katika mambo haya pia Mungu hujitukuza kwa namna yake tofauti. Kwa hiyo mimi nashukuru kuona kwamba sasa mmekusanyika, lakini pia hili inaonekana ni kanisa la kina mama zaidi wengi. Na sisi ndio tunamtafuta Mungu.
Peter Mosha. Mimi nimefurahi sana kwa kanisa kufunguliwa ili kwamba tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana kwa siku hizi kanisa limefungwa, tumepata shida sana, hatuna mahali pa kuabudu, tumekuwa tukihuzunika tu moyoni. Lakini kwa njia hii tumemtukuza Mungu sana kwa sisi mkuu wa mkoa kutufungulia kanisa, kwa tunaabudu kwa uhuru. Kwa hiyo kwa njia hii kabisa tunaona kabisa ni Mungu amemtumia mkuu wa mkoa ambaye ni Anna Mghwira kwa ajili ya kuona uhitaji wa washirika wa Mawenzi kwa kanisa kufunguliwa. Kwa hiyo ninashukuru sana, Mungu ambariki sana.
Labda pengine ni changamoto.
Lilifungwa lini?
Subscribe MCL Digital.